Faraja yangu huwa inaongezeka sana pale napohisi wewe bado uko pamoja na mimi katika Clouds Habari. Sasa karibu katika habari za biashara sote ndani ya Uchumi Zone. Vijana wanaojishughulisha na ufugaji wa nyuki na uvunaji wa asali mkoani Tabora wameiomba serikali iwakumbuke katika kupata zana za kisasa na elimu ya ufanyaji kazi hiyo. Azizi Kindamba amewatembelea vijana hao katika kijiji cha Kazimba mkoani Tabora, na hii hapa ni taarifa ya kwake inayosoma kwako na Gwalogano Mwakalobo.
Tabora ni moja ya mikoa inayofanya vizuri katika shughuli ya ufugaji wa nyuki sambamba na uzalishaji wa asali. Umaarufu huo umepelekea vijana wengi wanaofanya shughuli hiyo kupokea wageni kutoka maeneo mbalimbali ya ndani na nje ya nchi. Lakini licha ya mwamko huo, bado vijana wanaofuga nyuki wanashindwa kufikia malengo yao kutokana na kutumia zana zisizo na ubora ikiwemo mizinga.
Mizinga kama hiyo tunavyoiona hii, ulivyoiona hii, huwa inahitaji vitendea kazi. Kwa hiyo asilimia kubwa ndo maana wengi utakuta hawana hizi mizinga kwa sababu ya vitendea kazi hatuna. Kama vile hapa panahitaji mbao, panahitaji msumeno, nyundo, misumari, nini na kadhalika kule. Unaona wana?
Na kisha kijana huyo akaweka wazi ujira anaopata kupitia shughuli hiyo.
Bado sijakizi viwango, nahitaji mizinga ambayo ya kuwa kwamba hii mizinga iliyopo naona kama vile ni mwanzo tu, lakini nikipata mfumo zaidi wa kuwa kwamba labda uwezeshaji ndo naweza nikanufaika kulingana na zaidi na zaidi ya kwamba ili na mimi niweze tena kuchukua wawili watatu kule pembeni kwa kuja kuwashirikisha katika mfumo kama huu.
Vijana wanaojishughulisha na ufugaji wa nyuki na uvunaji wa asali wanatarajiwa kunufaika na darasa la fursa linaloambatana na msimu wa fiesta siku ya Ijumaa wiki hii mkoani Tabora.